13, halafu anaweza aya ya 14 kwamba Elisha aliugua ugonjwa wake uliomuua. Haikutaja alikuwa anaumwa ugonjwa upi, ila anasema ugonjwa wake. Kwa hiyo alikuwa anachapa kazi ya utume, lakini ni mgonjwa. Ila wakati huo ulikuwa ugonjwa haujazuia chochote. Inavyoonekana miaka ilivyoenda katika utu wa uzee, Biblia inasema ugonjwa ulikuwa mkubwa, ukamtoa kwenye majukumu, ukampeleka kitandani, hawezi kutoka hata kitandani. Na mwandishi anasema ugonjwa wake uliomuua haukumwachia mpaka ulimpeleka kaburini. Na kama angelikuwa ni miongoni mwa watu wanasema Mungu yuko wapi? Kwa sababu bad changes, mabadiliko mabaya kwa wale ambao wakiugua pap, vipimo vinaonyesha na saratani. Sasa anaweza kujiuliza, kujitoa kwangu kote, nimefanya hiki na kile kule Tunduma, Sumbawanga, sijui wapi. Yana anapoangalia kule alikopita na alivyojitoa maisha yake na anaona mabadiliko haya, ana saratani ambayo sio stage ya kwanza wala sio hatua ya pili wala ya tatu, ni ya nne, ambayo imevuka mpaka hata madaktari hawana cha kufanya. Hapo ndipo unaona, uangalie illusion, udanganyifu, hauko salama. Mungu hayuko na wewe, maana angekuwa na wewe usingeugua saratani. Deception ni udanganyifu. Ndipo mtu hapo anaacha, unaambia yule mtu amemtumikia Bwana, lakini bwana mambo yalipoharibika alienda kupiga ramli kwa sababu yanayojiri kwenye familia yake. Kwa nini imekuwa vile? Changes. Na Mungu anasema sikiliza Nuhu, maadamu dunia bado mnaishi juu yake, mabadiliko hayatakoma. Ndicho anachokieleza. Kwa hiyo hayatakoma, ndio. Jambo la pili, kwa nini Mungu ameyaruhusu yabaki hivyo hivyo mabadiliko na yasikome, mazuri ama mabaya, mazuri ama mabaya? Biblia inatueleza Petro ya kwanza sura ya kwanza na ile aya ya 6 na ya 7. Hebu soma pale. Petro ya kwanza aya sura ya kwanza na ile aya ya 6 na ya 7.
Inasema, nafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mnahuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali,
Anasemaje? Kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima munahuzunishwa kwa majaribu ya namna mbali mbali.
ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu.
Hapo anatueleza kwa nini Mungu ameruhusu majaribu yale, majaribu zile changes za aina mbalimbali ni kwa ajili ya kuonja trust. Hapo ametafsiri neno faith, imani, lakini anasema hayo Mungu anageuza geuza mazingira ili aonje kutrust kwako, kutumaini kwako, kujaribiwe inapokuwa bora, kujaribiwe inapokuwa mabaya. It is the test of your trust. Ni jaribu la imani yako, sio jaribu kwako wewe. Ni imani ulionayo kwa Mungu, ndicho kinacholengwa.